Naam. Kwa kuwa ni madai ameyaleta shekhe wetu huyu kwenye kitabu chake hiki, kitabu kinasomwa au kinasomeshwa, watu wanamezeshwa maneno na wanaaminishwa kweli kwamba Ibn Taymiyyah amesema. Kuna kama si hivyo, basi ni wajibu kwa anayejua kwamba hili sivyo aliseme kwa ilmu, na hivi ninavyotakikana. Walishakosolewa watu wengi, kwa sababu hapa Ibn Mani' rahimahullahu ta'ala alikuwa anamkosoa Alawi al-Maliki, Muhammad Alawi al-Maliki, kwa hili kosa alilofanya, kwamba hukumuelewa Ibn Taymiyyah wewe. Ibn Taymiyyah hakukusudia hilo. Sasa huku kwetu bado watu washikilia hilo, pengine labda maelezo yaliyomo kwenye kitabu cha Ibn Mani' watu hawana hicho kitabu, wakarejea wakaenda wakasoma wenyewe, au pengine na kitabu cha Ibn Mani' lakini hawana vitabu vya Ibn Taymiyyah vyenye kunukuu maneno hayo, au wengine hawataki tu wenyewe. Ni kwamba yule akishaambiwa shekhe amesema hivi, basi shekhe hawezi kukosea, lakini mashekhe sawa wao. Shekhe mwingine aweza kukosea, kama Ibn Mani' ni shekhe lakini hawezi kukosea na akakosolewa na yoyote. Yeye mwanafunzi hata hajui kitabu chake chaitwaje, kimeandikwa vipi, maudhui yake ni nini, lakini kwa sababu katajiwa tu basi akasimama akaleta ujasiri akamkosoa shekhe. Kwa sababu katika tabia watu walizokuwa nazo, maadamu mtu si shekhe wa tarika yake, huyo hajui, hana elimu huyo, hasa akiwa shekhe wa Kiwahabi kama wenyewe wanavyosema, mawahabi hawana elimu. Hii ni dhana imejengwa katika akili zao. Hii ni dhana imejengwa katika akili zao. Tutakiwa tuibandue dhana hii ikae sawa sawa, kwamba hapana, watu wanasoma, watu wana elimu. Kama fulani na fulani, wewe mbona hana elimu? Wako watu wenye elimu nyingi tu wanafahamu maneno. Kwa hiyo yeye alipoleta madai haya na sisi tunaona kwamba ni ya kimakosa, leo hayupo yeye, ashatangulia mbele ya Mola wake, ashatanguliza alichokitanguliza. Lakini huku nyuma aacha wanafunzi wenye kumuhami, wenye kufuata njia yake na tarika yake, ambao hawako tayari shekhe wao akosolewe. Sikwambii kukosolewa kielimu, yani kukashifiwa hata kwa kielimu, hata umtaje kwa uzuri, lakini kisha lakini hapa shekhe kateleza, tayari kwa ni chuki, utakuchukia. Si kwamba alhamdulillah umetuzindua hili, tulikuwa hatukutanabahi juu ya hili, kwa jazakallahu khairaa. Kwa nini wewe umefukua maneno haya? Utakuchukia. Hii sasa sio njia ya ilmu. Njia ya ilmu, hata kama wanawachuoni washakufa leo, wanakosolewa na wachuoni wangapi? Leo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasemwa na watu wangapi duniani? Akishakufa siku nyingi, hakuwa na wanafunzi, hakuwa na wafuasi, na watu wakimzungumza kwa maneno ya kumdharau, wachilia mbali yeye na wengineo katika wanawachuoni, lakini ile ya kwamba maadamu hayuko katika tarika yao, basi huyu hawezi kuwa na elimu, na ni halali kwa watu kumkosoa. Sisi tunaona kwamba njia ya sawasawa, kila anayekosea ni mmoja yuko hai au amekufa, akosolewe, na atakosolewa kwa mujibu wa vile alivyokosea. Kama akaleta maneno ya kielimu, atakosolewa kielimu. Akileta maneno ya kiuongo na kashfa, atakosolewa hivyo hivyo, kama alivyokosolewa Dahlani na yule mwenye Siyanatul Insani. Siyanatul Insani imeandikwa na mwanachuoni mmoja wa bara Hindi akimkosoa Said Ahmad Zain Dahlani, mufti wa Shafiia Makka katika wakati wake. Kazungumza maneno mengi ambayo siyo ya sawa, Na si ya kielimu, maneno ya uongo na uzushi dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Yule bwana akaleta kwa lugha kama ile aliyokuja nayo, bila kuangalia ni nani, akaa wapi, aishi wapi, ana nini. Lakini ukileta hoja za kielimu na ukakosea, utajibiwa kielimu. Huo ndio utaratibu. Sasa huyu bwana ni shekhe huyu, na amekijenga kitabu chake katika misingi ya kimantiki kweli kweli na falsafa, lakini katika mahali alipoteleza ni katika kumnasibishia Ibn Taymiyyah maneno haya. Sasa mimi nataka kubainisha kwamba maneno haya si ya kweli kwa njia mbili, kwamba Ibn Taymiyyah hakujuzisha maulid kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni maneno yake yaliyopo katika sehemu nyingine kwenye vitabu vyake, na sio tanakub. Na njia ya pili ni maneno yake haya haya, maneno haya haya, lakini tukiyafuata kwa mtiririko wake tunakuta kwamba hasemi hivyo, bali kile alichokisimamia Ibn Mani' ndio cha sawa. Ukimsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra, kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya 4 ukurasa wa 414 anasema wa amma ittikhadhu mawsimin, na ama kufanya msimu, ghaira almawasim ash-shar'iyya, isiyokuwa misimu ya kisheria, kabaadhi layali shahri rabi'in al-awwal, kama baadhi ya nyusiku katika mwezi wa mfunguo sita Rabi'in al-awwal, allati yuqalu, usiku ambao husemwa au usiku ambazo husemwa annaha lailatul maulid, kwamba hizo ni usiku za maulid au ni usiku wa maulid. Min albid'i, ni katika uzushi, lam yastahsinha as-salaf wa lam yaf'aluha, katika mambo ambayo hawakuyaona kuwa ni mazuri as-salaf wala hawakuyafanya. Lam yastahsinha as-salaf wa lam yaf'aluha, na wala hawakuyafanya. Salaf hakuona kwamba jambo hilo ni zuri, kwanza ni katika bid'a. Kwa hiyo kwake maulid ni bid'a au bid'a. Salaf hawakufanya mambo haya. Haya kwa nje ya kitabu hiki Iqtida'u as-Sirati al-Mustaqim. Sasa tunaporudi katika Iqtida'u as-Sirati al-Mustaqim, hicho kitabu ambacho Ibn Mani' amenakili au amenukuu kutoka kwenye kitabu hicho, ukirejea katika ukurasa wa 284, sababu kitabu nikuja nacho hapa, kuanzia ukurasa wa 284 juzuu ya pili, faslun fi sa'iri al-a'yad wal mawasim al-mubtada'a min al-munkarati al-makruhat, kimewekwa kichwa cha habari hicho. Kisha asema wa min al-munkarati fi hadha al-babi sa'iru al-a'yad wal mawasim al-mubtada'a, na miongoni mwa mambo ya munkar katika mlango huu ni baki za idi na misimu yenye kuzuliwa. Fa innaha min almunkarati almakruhat, hakika hiyo misimu na hizo idi ni katika mambo ya munkari yaliyo makruhu. Sawaun balaghat alkarahatu at-tahrima au lam tablughu, ni mamoja hiyo alkaraha imefikia kiwango cha uharamu, kuharamishwa au haikufikia. Wadhālika anna a'yada ahli alkitabi wal a'ajimi nuhiya anha lisababaini, na hilo ni kwamba idi za watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara, na idi za Waajemi zimekatazwa kwa sababu mbili. Waislamu wamekatazwa wasifanye hayo, Kwa hiyo akataja sababu ya kwanza, anna fiha mushabahata al-kuffari, kwamba kuna ndani yake kuna kujifananisha na makafiri. Wathani annaha min al-bid'i, na sababu ya pili ni kwamba hayo ni katika uzushi. Fama uhditha min al-mawasim wal a'yad huwa munkarun, kwa yale yaliyozushwa katika misimu na Idi hayo ni munkar. Wa in lam yakun fiha mushabahatun li ahli al-kitabi, japokuwa hakuna ndani yake kujifananisha na watu wa kitabu, liwajhaini, kwa sababu ya njia mbili, wajihi mbili, kuna nyajihi mbili hapo tukazieleza. Shekhe akaeleza hapo kutaja nusus za kisheria zinazokataza bid'a, miongoni mwa hizo hadithi ya Jabir katika Sahih Muslim, inna kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtadda ghadabu. Taja hadithi hiyo mpaka amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha, itaja hiyo, wa kullu bid'atin dalalah. Pia akataja hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo iko katika Sahihaini na katika sahihi moja vile vile kwa lafzi zake zote mbili, Na lafzi moja katika Sahihaini, man ahdatha fi amrina hadha, na nyingine katika Sahihi Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna. Pia akaitaja hadithi ya Al-Irbad bin Sariya ambayo ni katika imepokewa na ashabu sunan, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kaendelea hivyo akaeleza kwamba hii ni kaida inayofahamisha juu yake sunna na ijma'i, kwamba akaeleza sasa, akasema hivi, basi yule ambaye atakuwa ameliweka jambo, amelisunisha jambo, kama nadaba ila shay'in, atakayelisunisha jambo lolote, yutaqarrabu bihi ila Allah, ambalo watu hujikurubisha kwalo kwa Allah, au aujabahu, au akaliwajibisha mtu huyo, biqaulihi au fi'lihi, kwa kauli yake au kwa kitendo chake, min ghairi an yashra'ahu Allah, basi na kuwa ameliweka hilo Allah, faqad shara'a min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, huyu atakuwa ameweka sheria katika dini ya lile ambalo hakuliruhusu Allah. Waman ittaba'ahu fi dhalika, na atakayemfuata katika hilo, faqad ittakhadhahu sharikan lillah, atakuwa amemfanya huyo ni mshirika wa Allah. Min shar'a min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, ma lam ya'dhan bihi Allah. Akalieleza hivi, kisha asema hivi, anaendelea anasema, naam, hivyo ndivyo, lakini qad yakunu mutaawilan fi hadha ash-shar'i, huenda akawa ni mwenye kufanya tawili katika sheria hii, fayughfaru lahu liajli ta'wilihi, atasamehewa yeye kwa ajili ya tawili yake, idha kana mujtahidan, atakapokuwa huyo mtu ni mujtahid, alijtihada alladhi, ijtihadi ambayo yu'fa ma'ahu 'anil mukhti, husamehewa pamoja na jitihadi hiyo kwa mwenye kukosea, wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile juu ya jitihadi yake. Kwa kweli ni mujtahid, anaweza kufanya jambo la makosa likawa ni bid'a au ni haramu au ni makruh, si jambo la halali kulifanya au kulisema, lakini yeye ni mujtahidi, jitihadi yake imempelekea huku, atapata madhambi? Jawabu la, hatapata madhambi. Huyu atapata ujira kwa jitihadi yake, tena itakapokuwa yeye ana ahliya ijtihad na katika jambo ambalo linafaa ijtihadi ndani yake. Wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile juu ya jitihadi yake. Lakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, lakini hakutajuzu kumfuata yeye katika hilo. Akaendelea kisha akasema, faman ataa ahadan fi dinin lam ya'dhan bihi Allah fi tahlilin au tahrimin au istihbabin au ijabin faqad lahiqahu min hadha adh-dhanb nasibun, kama yalhaqu al-amra an-nahiya aidha nasibun, kama yalhaqu al-amira an-nahiya aidha nasibun. Mtu atakayemtii yoyote katika dini jambo ambalo hakuliruhusu Allah katika kuhalalisha au kuharamisha au kuwajibisha au kusunisha, faqad lahiqahu min hadha dhanb nasibu, itakuwa imempata yeye nasibu katika dhammu hii, katika lawama hii, kama vile inavyompata mwenye kuamrisha, mwenye kukataza nasibu.
Thumma qad yakunu kullu minhuma ma'fuwan anhu lijtihadihi, kisha anaweza akawa kila mmoja katika wao ni mwenye kusamehewa kwa sababu ya jitihadi yake, wa muthaban aidan ala alijtihad, na ni mwenye kupewa thawabu vile vile juu ya jitihadi. Fayatakhallafu anhu dhammu lifawati shartihi, kwa hiyo ikakosekana, ikabaki nyuma, ikaondoka kwake dhammu kwa sababu ya kukosekana ya kufutu ile sharti yake, au liwujudi mani'ihi, au kwa kupatikana kizuizi chake. Wa in kana limuqtadi lahu qa'im. Akaendelea rahimahullahu ta'ala kuwapa udhuru watu hao kwamba asili ya ibada katika mambo ya ibada ni kutokufanywa isipokuwa lile ambalo sheria imeliweka, na asili katika mambo ya ada ni kutoharamishwa. Akasema na hii misimu yenye kuzushwa imekatazwa katika dini. Akaeleza hilo, kisha akaelezea mambo ya bid'a. Kwa hiyo amefanya kitu kinaitwa at-ta'sil, ameweka msingi wa masala. Sasa anafanya istitrad kwa kutaja mifano, kutaja shubuhat na kuzijibu, kutaja aqwali na kuzijibu, kunukuu maneno ya wanawachuoni na kufanya taujihi, hivyo hivyo anakwenda na kupiga mifano na kuleta al-ashbah wan nadhair katika jambo hili. Kadhalika katika aliyoyataja rahimahullahu ta'ala kwamba ni katika mambo ambayo mtu akiyafanya kwa jitihadi hupewa udhuru. Akalitaja suala la barua ya sadaqa ambayo alitoa Abu Bakar as-Siddiq, akalitaja hilo. Kadhalika akataja suala la jam'u al-Qur'ani, akataja suala la salatu tarawih, akalieleza hilo kwamba haliingii katika bid'a kwa maana ya kisheria, pamoja na kwamba itaitwa bid'a kilugha. Akaelezea suala la kukusanywa Qur'ani, kisha akaika dhabit katika masala ambayo sababu haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ikaja ikapatikana baada yake, akaika dhabit na akaleta masala ya masalihul mursala hapo, akaelezea aliyoelezea. Kadhalika akaja akataja katika mambo ambayo ni sababu ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hakukuwa na kizuizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha. Katika hayo akaitaja adhana katika swala ya Idi, akasema hii haikuwepo, ni katika bid'a, na hapana hoja kwa mtu kutoa ushahidi au haitafaa kwa mtu kutolea hoja maandiko ya ujumla. Akataja baadhi ya aya kwa sababu adhana ni dhikri, mtu akasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, si hoja katika hili. Kadhalika kauli yake Allah, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, akasema hii pia si hoja ya kujihusisha kwamba mtu anaweza kuadhini siku ya Eid katika swala ya Eid, pia si hoja. Pia vile vile pengine mtu anaweza kutumia kiasi cha adhana ya siku ya Ijumaa, ataambiwa pia si hoja katika hili. Akataja mfano hivi. Kadhalika katika mambo yaliyozushwa akataja mfano katika baadhi ya zama kuna watu walizusha khutba ya Eid badala ya kuiswali Eid kwanza, swala ya Eid kwanza kisha khutba, wao wakabadilisha. Baadhi ya watawala na baadhi ya wafalme walifanya hivyo. Siku ya Eid watu wakienda katika uwanja wa Eid, kama wanaswali uwanjani au msikitini, wakifika pale kitu cha kwanza kutaswaliwa swala rakaa mbili, kishamalizika ndio khutba. Sasa kuna baadhi ya wafalme walibadilisha hilo, wakageuza ikawa wanaanza na khutba kwanza kisha ndiyo swala. Pia hilo akalieleza kwamba ni katika mambo ya bid'a yaliyozuliwa ambayo haifai watu kuwafuata, wenye kuyazusha mambo hayo yalikuwa yapingwe. Kisha akasema huyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema maneno haya, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, na kama hivyo na hukumu ni kama hiyo kwa yale ambayo wanayazusha baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara fi miladi Isa alayhi salam, Imma ni kwa ajili ya kuwaiga Wakristo, kuwaiga Manaswara katika mazazi ya Isa mwana wa Maryam, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alaihi wasallama wa ta'dhiman lahu, na imma ni kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha yeye. Sheikh anasema wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihadi, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihadi, na Allah huenda akawapa thawabu wao juu ya mapenzi haya na ijtihadi, la ala albid'i min ittikhadhi maulid an-nabii sallallahu alaihi wasallam eid, na si kwa sababu ya bid'a ya kuyafanya mazazi, na si kwa sababu ya bid'a, na si juu ya bid'a kwa kuyafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid, kuifanya kuwa ni sikukuu, siku yenye kujirudia. Ma'a ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na kutofautiana watu katika mazazi yake, katika siku ya kuzaliwa kwake. Fa inna hadha, kwa sababu hakika jambo hili ila kuyafanya maulidi kuwa ni Eid, jambo hili lam yaf'alhu salaf, hawakulifanya watangulizi waliotangulia, hawakulifanya. Anakusudia masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, wakiwemo aimma, maimamu wa madhehebu na wanachuoni wakubwa wa hadithi na tafsiri, watu wanachuoni wa mwanzo hawakulifanya jambo hili. Ma'a qiyami almuqtadi lahu wa adami almani'i minhu, pamoja na kupatikana lenye kupelekea hilo, lenye kuhukumia hilo, sababu yenye kupelekea hilo ilikuwepo, na pamoja na kukosekana kizuizi kwenye hilo. Walau kana hadha khairan mahdhan au rajiha lakana as-salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, laiti ingelikuwa jambo hili ni kheri iliyotakasika, ni kheri safi kabisa, au ni kheri yenye nguvu, basi wao as-salafi wangelikuwa na haki zaidi ya kulifanya hili kuliko sisi. Sawa, Ibn Taymiyyah huyo. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman lahu minna, kwa sababu wao walikuwa wana mapenzi makubwa zaidi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, na walikuwa ni wakubwa zaidi wa kumwadhimisha yeye kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahrasu, na wao juu ya kheri ni wenye pupa zaidi. Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi, na hakika hapana vingine ukamilifu wa mapenzi yake na kumwadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam, fi mutaba'atihi, huko katika kumfuata yeye, wa ta'atihi, na kumtii yeye, wa ittiba'i amrihi, na kufuata amri zake, wa ihya'i sunnatihi, na kuisha sunna zake, batina wa dhahira, kwa siri na kwa dhahiri, wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyatawanya yale ambayo ametumwa kwayo au pamoja nayo, waljihadi ala dhalika bilqalbi walyadi wallisan, na kupigana jihadi juu ya hilo kwa moyo na mkono na ulimi. Fa inna hadhihi hiya tariqatu sabiqin, hakika hii ndiyo njia ya waliotangulia, hii ndiyo njia ya watu waliotangulia, njia sabiqina الأولين ومwanzo min almuhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao wamewafuata wao au wamewafuatia wao kwa wema. Wewe tukisoma maneno haya tunaona kwamba Ibn Taymiyyah anaita maulidi kuwa ni bid'a, na Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu watawalipa, lakini si kwa sababu ya bid'a. Wamefanya jambo kwa jitihadi yao, watalipwa kwa sababu ya mahaba na taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa sababu ya kufanya hii bid'a ya kuyafanya mazazi au siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Hawatalipwa kwa hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hili as-salafu hawakulifanya. Sikiliza vizuri maneno yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa sababu as-salafu hawakulifanya, ndio hoja yake. Pamoja na kwa sababu ya kulifanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi, kama vile ibada nyingine zilizofanyika, masahaba wakazifanya, hakukuwa na kizuizi, sababu ilikuwepo na kizuizi hakikuweko, basi zikapita ibada hizo wakazifanya. Lakini hii mbona hawajaifanya hii na sababu ilikuweko?
Nayo ni kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona hakufanya hivi? Yeye hoja yake iko hapo. Anasema lau ingelikuwa ni kheri iliyotakasika, kheri safi kabisa, au ingelikuwa labda pana shubha kidogo, lakini kauli iliyo na nguvu ni kheri, basi ungewaona salafu wao wako mbele zaidi kuliko sisi, kwa sababu wao walikuwa na mapenzi makubwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi, walikuwa wanamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi. Tayib, je, kwa maneno haya Ibn Taymiyyah anajuzisha maulid? Yafaa kutuambia maneno haya, kutuambia wa hal kana Ibn Taymiyyah mubtadi'an hina jawaza iqamata al-maulid? Kutuambia hivyo? Yeye anasema haifai, ila Allah, kuna watu wanaweza kuwapa thawabu kwa sababu ile jitihadi walioifanya, na ni katika mambo ambayo yanaingia jitihadi, kwa sababu shida iko hapo. Wanawachuoni wanaweza kukhtalifiana katika mambo, na hili ni jambo la kawaida. Katika mambo ambayo wanaweza kukhtalifiana ni katika suala la halali na haramu. Je, ni halali au haramu? Pengine yamekuja maandiko hasa, lakini yamejificha kwa fulani, yeye hakuyaona, wengine wameyaona, kusema haramu, yule kasema hapana, halali. Au kaliona iliyoandikwa hasa, kama ni hadithi hii hapa ipo, lakini kwa mtazamo wake kwamba lakini hadithi hii ina udhaifu, haifai kuifanya hujja. Wengine wanasema hapana, ni hadithi sahihi, na kauli yako inakataliwa katika hii, kwa hiyo jambo hili halifai. Unanielewa? Mfano wa hilo ni suala la maazif. Amekuja Ibn Hazm akasema maazif si haramu kwa sababu hakuna dalili. Hadithi kwenye Bukhari anasema hadithi ile kuna irsali. Amesema Bukhari qala qala Hisham. Angalia rududi za wanaochuoni zilikuja kwa Ibn Hazm, mpaka al-Iraqi akasema wala tusghi libn Hazm al-mukhalif, usimsikilize Ibn Hazm mwenye kukhalifu, hadithi hii ni sahihi. Kwa hiyo ikhtilafu zinaweza kutokea katika wanawachuoni katika jambo la halali na haramu. Yule kwa jitihadi yake akatoa hukumu kwamba jambo hili halali, lakini wengine wakaona ni haramu kwa dalili walizonazo. Tutachoangalia pale ni zile dalili walizozisimamia zina nguvu. Hadithi ya maazif imesihi? Jawabu naam. Kama imesihi, basi kauli ya Ibn Hazm ni marjuh. Je, ya'tham? Aljawabu la, hapana, yeye ni mujtahid, atalipwa kwa jitihadi yake, lakini wala yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, haitajuzu kumfuata yeye katika hilo. Kwa hiyo hivyo hivyo katika mambo ya bid'a, kuna mtu anaweza akasema hii ni sunna au sio bid'a, mwingine akamwambia hii ni bid'a kwa ushahidi moja, mbili, tatu, tutafuata ushahidi. Sasa kama mtu mathalan amepita njia hiyo kwa ijtihad, atalipwa, na mwingine haikumfikia hujja, pengine ilimfikia kauli ya huyo mmoja huyo anayesema kwamba hili lafaa, hii nyingine hajaipata yeye, kwa mahaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na taadhima alionayo akalifanya jambo lile, haikumbainikia sawa, yule pia atalipwa kwa sababu ya yale mahaba yake, sio kwa hii bid'a anayoifanya. Wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, imma mudahatan lin-nasara fi milad Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba والاجتهاد لا على البدع من اتخاذ مولد النبي صلى الله عليه وسلم عيدا. Maneno yako wazi kabisa. Basi hukumu ni kama hiyo, yale ambayo wameyazusha baadhi ya watu, ima kwa kuwaiga na kujifananisha na manasara na Wakristo katika kusherehekea mazazi ya Isa alayhi salam, na imma ni kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Allah huenda akawalipa juu ya mahaba haya na ijtihadi hii, na sio kwa sababu ya bid'a katika kuifanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Anayesema maneno haya aambiwa kwamba ajuzishe maulid. Sasa mlitaka asemeje hapo? Kwamba wanaosoma maulidi wote makafiri, wote motoni, anayejua asiyejua, mujtahidi si mujtahidi, motoni.
Nilikuwa nataka niseme hivyo. La, hii ni dini, maneno yanazungumzwa kwa insafu, na amewafanyia insafu ya hali, na hivi ndivyo inavyotakikana. Bado mwamsingizia kwamba awajuzishie mambo yenu, si hivyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, maneno yake ni haya kwa wazi, akaeleza hayo akayafafanua, kisha akarudi tena katika ushahidi wa kwamba amerudi tena katika kutilia mkazo lile lile la mwanzo lilitangulia kwamba wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad la ala albid'i min ittikhadhi maulid an-nabi sallallahu alayhi wasallam ida. Anasema hivi baada ya maelezo haya katika ukurasa wa 313 kwenye ukurasa wa 315 akasema fata'dhimu al-maulid watikhadhuhu mawsiman, kuyaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafanya kuwa ni msimu. Qad yafaluhu ba'dhu an-nas, huenda wakayafanya baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na utampatikania yeye ndani yake ujira mkubwa. Lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama qaddamtuhu laka. Mbona uelewi? Kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuadhimisha maulid mazazi na kuyafanya kuwa ni msimu, hayo anaweza kuyafanya baadhi ya watu na ukampatikania ndani yake ujira mkubwa kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake na kumwadhimisha kwake Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyokutangulizia wewe, shaeleza hapo nyuma. Sasa kama kashatanguliza kusema hivi, si watakiwa urudi kule nyuma ukaangalie ukasemaje? Ukirudi nyuma ndio wakadhalika ma yuhdithu ba'dhu an-nas imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ta'dhiman lahu, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad la ala al-bid'i min ittikhadhi mawlid an-nabii sallallahu alayhi wasallam ida. Kisha akaendelea annahu kama qaddamtuhu laka, annahu kama nilivyokutangulizia wewe kwamba mambo yalivyo, yahsunu min baadhi nnas, inaweza kuwa mazuri kwa baadhi ya watu, ma yastakbihu min almu'min almusaddad. Akaendelea na maelezo yake. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah hajasema maulidi yafaa, ni nyinyi tumeshindwa kumuelewa, na maneno ya Ibn Manii ya kusawa, sio taasub za kimadhehebu kwamba eti ukifikiria sana utakuta kwamba kuna taasub za kimadhehebu. Hakuna jambo hilo. Haya, taasub yapatikana vipi? Kwa mfuo huu wa maneno na mchungo huu wa maneno ulipokuja, mtiririko wake huu, haya hiyo iko wapi? Kwa sababu taasil ni kwamba anaweza kufanya mtu jambo la kimakosa na hali ya kuwa yeye ni mujtahid na akasamehewa katika makosa yake hayo na akapata thawabu kwa sababu ya ijtihadi yake. Kisha akayataja baadhi ya mambo, akataja mifano, na miongoni mwa hayo ni haya yaliyozuliwa. Kwa hiyo kwa ufafanuzi huu tuliotoa, Sheikh hakuwa katika usawa hata kidogo. Yani nakusudia mwenye Asaiqatul Muhriqa katika jambo hili amekosea, hakuwa sawa. Mtu sema Sheikh kasema, kasemaje? Kasema fatadhimu almaulidi, lakini kasema wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad la ala albid'i. Amesema min ittikhadhi maulidi an-nabii sallallahu alayhi wasallam ida. Hayo huyataki na kitabu cha Ibn Taymiyyah hiki hapa. Sasa yeye tafuta chako, usiseme kwamba angalia katika hiwaru ma'al Malik, mwenye hiwaru ma'al Malik amemnukuu Ibn Taymiyyah, ni mwana wa chuoni wa zama hizi, amenukuu maneno ya Ibn Taymiyyah hayo na haya tunayosema hapa pia kayanukuu. Sasa sijajua pia ni kwa sababu gani ameacha yote hayo yaliyotangulia na haya, akaja akachukua haya tu kipande hiki tu, alafu hapo hapo amsuta naye kwamba Ibn Taymiyyah pamoja kasema haya, lakini alisema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Lakini wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taqulu an-nusaha. Sasa uone kwamba maneno yetu hayo maneno sasa ni yetu sisi, tuambie nyinyi. Wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusahau.
Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Kama haya maneno hayawahusu, basi hebu rejeeni tena maneno ya Ibn Taymiyyah kwenye Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, kwenye chapa hii tuliyotajia au chapa yoyote iliyokuwa nayo, lakini kwenye hizo vitabu ukasome vizuri, alafu muangalie shekhe amepatia na atapatia kwa wajihi gani, na hali ya kuwa Ibn Taymiyyah asema hivi wazi, kwa wajihi upi atapatia? Lakini shekhe ameshakufa, kwa nini kumsema? Wote tunawataja washakufa, mbona nyinyi mwasema? Au kuna maiti wa fulani ana heshima zaidi, maiti wa hawa hana heshima. Si hivyo. Kinachozungumzwa kuwa ni ilmu, basi tutaendelea kuyazungumza. Kwa hiyo zile nyimbo zinazoimbwa watu wakapiga ngoma wakacheza, zile ni nyimbo za urongo. Kwanza pale hasifiwi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyimbo hizo, bali anasingiziwa mwana wa chuoni maneno ya urongo kwamba maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa. Funueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema. Ibn Taymiyyah kasema maulidi sio bidaa. Haya, tuonyesheni mahali gani Ibn Taymiyyah kasema maulidi si bidaa, kwa sababu hii ni kauli nyingine mbali. Sasa jambo ni bid'a au si bid'a ni jambo nyingine mbali. Akizungumza wazi kwamba hizi ni katika al-a'yad na al-mawasim al-muhdatha al-mubtada, amezungumza wazi na maneno yake yako wazi. Mbona nyinyi mwasema kwamba maulidi si bid'a, yeye kasema yafaa? Funueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema. Wapi kasema yafaa? Wapi kasema si bid'a? Alafu anasema ni hiwaru yenye vitu, sahifaya yenye watu 163 atakaye atasoma. Tumesoma tukuta tofauti. Yeye anakusudia hii hiwaru ma'al Malik kwamba ni hiwaru yenye vitu bwana, yenye vitu kweli kweli. Sasa ndio hapo tu pata ukurasa hapa chini, ukurasa tena hapa 163 kuna 164 pataadhimu, kaandika mistari miwili hapa chini, 163 kuna 164. Alafu kitu kingine kilichonishangaza mimi, huyu mwenye aliyenukuu Sheikh Ahmad bin Abi Bakr, kwa nini kanukuu hivi? Labda wale wanafunzi walipokuwa wakisomeshwa aliwaambia kwamba nimenukuu hivi kwa sababu hii, na watatuambia ni sababu ipi. Yani maneno yaendelea, anasema hivi: fata'dhimu al-mawlid wattikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم كما قدمته لك أنه يحصل mpaka mwisho. Yeye akaishi hapa. Hii kama qaddamtuhu lak, hii ingewatanabahisha baadhi yao, kwani alitangulia kusemaje? Wakatafuta huko alipotanguliza kule, wangeona tafsiri ya maneno haya wazi kabisa. Wa inna fariqan minhum yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun. Mbona ilivyokaa sawa sawa hii imekaa sawa sawa, imekaa mahali pake, imenyoka kabisa. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, kwa sababu kama ni hiwaru hiyo, hiwaru yenye vitu hiyo ambaye sahifai ni 163 ndio hii hapa anaeleza maneno haya 163 mpaka 164, maneno yako wazi kabisa juu ya jambo hili. Haya, katika ukurasa wa 166 kabla ya kufika 167, haya maneno ya mwanzo tuliyotaja, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad la ala al-bid'i. Haya maneno ameyataja mwenye hiwari. Mimi nataka waje na hiyo hiwari yao walionayo ambayo ina vitu, tuonyeshe haya hapa maneno. Mbona maneno yako wazi na nyinyi bado mwawania kuimba tu. Sasa wewe ukishabainishiwa kosa liko wapi, alafu ukaendelea kung'ang'ania kumtetea mtu wako, kama ni shekhe lako au kama ni baba yako au kama ni mjomba wako au rafiki yako au yoyote, ukawa mtetea tu, hiyo ndio taasub, hiyo inaitwa at-taassub. Sasa tuone Baada ya kuwa wao tumewarejesha katika sahifa hiyo hiwaru yenye vitu. Hebu rejeni ukurasa wa 166 hadi 167 na hiyo 163 hiyo soma na 64 yake, yani pale juu, panda pale juu, halafu uendelee sasa kung'ang'ania. Utajua kwamba wewe sasa unafanya taasub ya kimadhhabi. Wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusaha. Kwa leo tutafika mwisho kwenye jambo hili. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na hoja nyingine. Hii hoja insha Allah mambo yatakwenda, nitakuja kuirudia tena hii. Nitakuja kuirudia tena mpaka wajibu. Sisi tunataka tusikie majibu ya kielimu kwenye nukta hii. Sio uchokozi. Tunataka majibu ya kielimu kwenye nukta hii. Wao wanasemaje? Au wataendelea kuimba tu? Tutapiga ngoma na kuimba. Ibn Taymiyyah akasema bwana. Watang'ang'ania hapo hapo kwenye nyimbo. Kama nyimbo si hatuwezi. Kwa nyimbo si hatuwezi kabisa. Wala tuwezi kushindana nao kwa nyimbo. Hawezekani shekhi. Lakini kama ni kwa hoja za kielimu juu ya nukta hii, hebu leteni tusikie mna hoja ipi. Na nitanabahisha hapo awali kwenye majlisi iliyopita kwamba kurusha rusha maneno tu, mtu akasimama akaamua kurusha rusha maneno tu kwa hamasa zake au kwa mapenzi yake aliyonayo au kwa kutumwa kwamba sikia bwana, hebu mtukane yule, alafu akatukana tu, hebu mjibu yule, alafu akajibu tu, au yeye mwenyewe akaona kwa nini shehe wangu kabusu, wacha nijibu. Vyovyote itakavyokuwa, mtu kaamua kujibu. Lakini kama ikiwa ni kwa lugha za kurusharusha, hilo sisi hatuna nafasi nayo, kwa sababu kurusharusha maneno wako wengi tu. Lakini kama ni lugha za kielimu za kuthibitisha au kukanusha jambo, basi naona wangefanya vizuri sana wakaweka sawa hili, na itakuwa hili wanamsaidia yule aliyetangulia mbele ya haki, kama watafuata uliokuwa usawa. Lakini inawezekana ikawa sisi mathalan, nyinyi hamjaelewa, nyinyi mna tatizo, semeni mtakaposema, na matatizo ya kuelewa sawa sawa. Hapa ilikuwa ni 1 2 3, mkaleta hoja za kielimu za kweli kweli zinazokubalika, zinazothibitisha kwamba Ibn Taymiyyah akasema kweli maulidi yafaa, na akathibitisha kweli kwamba ndani yake kuna ujira mkubwa kwa wenye kusoma haya maulidi. Sisi tutasema wazi kwamba kweli pale tulikosea sisi, hakuna aliyetutuma. Kwa hiyo tutasema hapa tumepatia, hapa tumekosea. Kitu na yakini na tuna hakika juu ya kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hajawahi kuzisha uzushi wa maulid. Alichokifanya ni kama wanaofanya wanawachuoni wengine katika kutoa hukumu juu ya masail, masala ya takfir, masala ya tabdi', masala ya tafsir, kuna qawaid. Na kutaka kujua vizuri maneno ya Ibn Taymiyyah katika msingi huu, wewe rejea kitabu chake Raf'ul Malami an A'immatil A'lam. Yani huu msingi aliojenga hapa ndio msingi aliojenga kule katika Raf'ul Malami. Hiki kitabu wananasihiwa tulabu ilmi wakisome sana, ndio utawafanyia insafu wanawachuoni waliotangulia, utawafanyia insafu Waislamu pale wanapozungumza maneno wakapata au wakakosa. Utajenga heshima, utajenga adabu juu ya wanawachuoni na insafu kwa watu, jambo ambalo ni matlubun shar'a. Sasa mtu anayekuja kwa inadi, ushambainishia njia ni hii, aanza kutetea jambo kwa inadi, huyu hukumu yake ni nyingine bwana, hukumu yake ni nyingine. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.